Licha ya kuwa bado kipenga hakijapulizwa, wanaotajwa zaidi kwenye kinyang'anyiro cha ubunge katika jimbo la Mbeya Mjini kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 ni Dk. Tulia Ackson atakayetetea kiti chake na aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo hilo kupitia Chadema Joseph Mbilinyi maarufu Sugu. Siasa katika jimbo hilo zimezidi kupamba moto ambapo Sugu anazidi kujiimarisha kurudi tena bungeni. Tayari amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chadema Kanda ya Nyasa baada ya kumshinda Mchungaji Peter Msigwa. Vita ya kumlinda Dk. Tulia siyo yake peke yake, ni jambo ambalo baadhi ya viongozi wa CCM katika mkoa wa Mbeya wamelibeba kama suala la chama kwa sababu anaupa heshima mkoa huo hasa katika uwakilishi wake IPU. Mwananchi imefanya mahojiano maalum na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa Nec mkoa wa Mbeya, Ndele Mwaselela, ambaye anaeleza sababu za kutaka Dk. Tulia aendelee kuwa mbunge katika jimbo la Mbeya Mjini kwa mara nyingine. Mwaselela amesema sababu ya kuunga mkono Dk. Tulia ni kwamba mbali na kuwa mbunge wa Mbeya Mjini, pia ni kioo cha jamii kwa wanaMbeya na Watanzania kupitia nafasi yake ya Spika wa Bunge na Rais wa IPU.
Tungeanza, ungetupa hali ya kisiasa mkoa wa Mbeya ikoje? Maana tunaona kuna Mheshimiwa Tulia pale ambaye ni mbunge wa Mbeya Mjini, kwenye upinzani kuna Sugu pale naye anakuja moto. Hali ya kisiasa ikoje pale mkoa wa Mbeya?
Kwa hali ya kisiasa kwa sasa iko vizuri. Ukiangalia siasa za mkoa wa Mbeya miaka 10 iliyopita na saa hizi tofauti. Watu hawaelewi kwamba ni nini kilichokuwa kinampa Sugu umaarufu na nini ambacho kinampa Tulia umaarufu. Kilichokuwa kinampa Sugu umaarufu ni mitifuano ndani ya chama. Elfu mbili na tisini na kuanzia elfu mbili, jimbo la Mbeya Mjini lilipotea kwa sababu waleta mgombea ambaye sio mzawa wa mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo wananchi wa mkoa wa Mbeya, kwanza mgombea tu hakuwahi kuwa na bondi na wapiga kura. Kwa swala sio tu uzawa, lakini ameishi Mbeya, amezaliwa Mbeya. Makabila yote 120 ukiishi popote wewe ni mzawa lile eneo. Ndio maana sijasema kabila, nimesema mzawa. Kwa tofauti kati ya kabila na mzawa. Mzawa manake mimi ni Mkinga lakini nimezaliwa Mbeya. Mimi ni mtu wa Mbeya. Mimi ni Mnyiha, nimezaliwa Mbeya lakini ni mkazi wa Mbeya. Mimi Mchaga, nimezaliwa Mbeya, nimekulia Mbeya, nimezaliwa Mbeya, wazazi wangu wako Mbeya. Hiyo ndio kitu kikubwa ambacho wana Mbeya huwa wanakikonsida namba moja. Yaani jambo la kwanza kabisa ni tunamchagua nani. Sasa elfu mbili na elfu mbili, elfu mbili kamili tulipoteza. Tukaja kukalipata jimbo 2005 baada ya kumleta mzawa marehemu Benson Mpesi.
2000 alikuwa ni nani?
Alikuwa ni sasa elfu mbili tuletewa, maana sasa wakachagua mzawa upande wa upinzani, polisi ya Mwaiseni. Wakasema hata kama anatoka NCCR, wana CCM wakaamua kumchagua huyo kwamba ni kweli anatoka nyumba ya jirani lakini ni mtoto wetu. Kwa siasa ya Mbeya wala haihitaji big rocket science, inahitaji tu umakini. Kwa hiyo unaanza kutengeneza umakini kutoka wapi? Kuanzia ngazi ya viongozi, ndani ya chama, nje ya chama. Kwa hiyo 2005 tulivyomleta mzawa Benson Mpesya kutoka Chama cha Mapinduzi, wana CCM wakasema sasa mmetuletea mtu sahihi. Mmetuletea mtu sahihi. Wakamchagua Benson Mpesya. Sasa Benson Mpesya alikaa miaka 10 Mbeya mjini. Mwaka 2015 alianza 2005, 2020, 2005 mpaka 2010, sorry. Mwaka 2010 kwenda 2010, yani maana yake anataka sasa kuingia mle ndani. Ndani ya CCM kukawa na vita kati ya wana CCM wenyewe, sawa, ambao wakagawana. Kuna watu wanamtaka X, kuna wengine wanamtaka Benson Mpese, na walianza kugawana pale walipokuwa wanang'ang'aniana nani awe mbunge. Makundi ya uhasimu ya urais yakaanza kuweka watu wao mle ndani. Kwa hiyo yaliyopoteza timu ya ushindi 2010 ni makundi ya urais ya ndani ya CCM. Kumbuka Mheshimiwa Kikwete alikuwa ndio anamaliza muda wake.
Anamaliza muda wake.
Kwa kuna watu wanataka kuchukua nafasi ya Dr. Kikwete, wanataka watu wao ndani ya chama.
Kwa hiyo ule upepo ndio.
Upepo. Kwa hiyo hakuna Sugu ambako amewahi shinda yeye kama ana wafuasi ndani ya jiji la Mbeya.
Ukitupa hiyo scenario kidogo, ule upepo uliivurugaje sasa?
Ulivuruga kwa sababu watu wanasema tunamtaka Imani, kundi la Imani. Kundi la Amina linasema linamtaka Amina, na ilikuwa ni kali kweli kweli, mtikisiko mkubwa kweli, na ndio movement hizo zilizoanza za kina marehemu Edward Ngoyai Lowassa. Kwa pale ilikuwa wanatamkwa majina kabisa, hapa wa huyu wa fulani, huyu wa fulani. Mkianza kutamka hivyo tu mnaondoa kitu inaitwa umoja na mshikamano.
Kwa hiyo kulikuwa kuna timu ilikuwa ni timu Lowassa na timu Membe ama timu Imani na
Sasa lakini ni makundi ya urais.
Kulikuwa na mtiania pale
Mtia nia kutoka
Mbeya, mkoa wa Mbeya pale, Mzee Mwandosya.
nani? Hapana. Mzee Mwandosya aligombea urais, ndivyo?
Mm.
Ndio maana nimesema makundi ya urais.
Urais. Okay.
Kwa hiyo Mzee Mwandosya ni mmoja wa watu ambao na wao walikuwa na umeipata.
Kwa watu ambao walikuwa na kundi. Kundi.
Mm.
Kwa hiyo inawezekana katika kusaidi mmoja akasaidi na mtu mwingine.
Sasa umesema kwamba wanaangalia mzawa, ilikuwaje Sugu akapewa nafasi wakati hakuna mzawa?
Wote ni wazao. Sugu ni mzao.
Ah, ni mzawa.
Sugu ni mzao. Amezaliwa Mbeya, amekulia Mbeya.
Kwa hakukuwa na shida hiyo ya kuchaguliwa.
Kwa hiyo ilikuwa nimekwambia habari ya 2015, habari ilikuwa sio mzao.
Mm.
Ilikuwa ni habari ya makundi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na nimesema specific ni makundi ya urais.
Kwa hiyo Sugu alisafiria ule upepo ambao uliivuruga CCM.
Sugu na siku zote amesafiria 2010 upepo wa makundi ya urais. Kaja kasafiria 2015 mpasuko wa ndani wa CCM uliotokea wa urais. Kwa hiyo hakuna sehemu ambako hata mkimuita hapa wapi alichaguliwa naturally local ile. Ambaye alichaguliwa naturally local ni Benson Mpese. Kwa hiyo ukifananisha Sugu na Tulia unakuwa unajua watu nje wanaongea tofauti.
Na
Mimi niko ndani na mimi ni mzaliwa wa Mbeya. Sawa, mimi najua kwamba Sugu alishinda kwa sababu ya mambo haya mawili. Moja, sisi wenyewe ndani hatukuelewana, tukampa ushindi. Manake wapo wana CCM ndio waliompigia kura Sugu.
walienda kule.
Na hilo hata yeye akiwepo hapo anajua tutamwambia.
Na nyinyi mnawajua.
Sasa huwezi kuwajua, utawajueje? Yaani hivi mkishagawana hapa Mwananchi, wewe ukaanza kuandika habari zako na wewe akaanza kuandika habari zako, zitakazotoka huko sio habari tena.
Yaani mnakuwa mnaona tu.
Tunaelekea uchaguzi 2025. Hayo maelewano sasa hivi kuelekea uchaguzi yapo au yatampa tena nafasi?
Kuna utulivu mkubwa sana.
Mm.
Kwanza hakuna makundi ya urais. Rais ni mmoja. Yaani moja ya kitu ambacho kitatupa ushindi, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ameweza kumanage kuondoa makundi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Alisimamia uchaguzi wa chama, uchaguzi, kwa sababu uchaguzi unaoleta makundi ni uchaguzi wa chama.
Alisimamia kwa haki, aliwapata watu wa haki. Leo msingekuwa mnaongea na Mwaselela kama angekuwa Mama Samia asingesimamia haki. Kwa hiyo hakuna mtu aliyepata nafasi kwa kubebwa. Unakubalika unapata, hukubaliki hupewi. Na imecheza hiyo, ndio CCM ambacho iliweza. Kwa hiyo Dr. Samia kwa mara ya kwanza amesimamia uchaguzi wake wa ndani ya chama kwa njia ya kunyoka. Na changamoto ni hiyo kwamba Dr.
Mwanzo changamoto zilikuwa ni nini?
Samia alichokigundua, aligundua kabisa watu wanaingiza mizengwe alafu baadaye tunakuja kufeli.
Kufeli.
Akasema hapana, kama ni imani, hata kama imani kutoka kwenye familia maskini, wana sisi wanamtaka imani, mrudisheni imani, wana sisi wamkataa imani. Na mimi naweza kuwa mimi ndio shahidi kwamba mimi ni mmoja ambao nilitoka kwenye uneki ambao ulikuwa na mikiki mikiki. Mwanzoni niliondolewa, mara pili ukarudishwa. Akasema umeondolewa lakini nawarudisha wale wale. Kwa kama kuna mtu mlikuwa mnamuinda itakula kwenu. Kila mtu wakamkatae wapiga kula. Hiyo ndio tunaita siasa ya utulivu ndani ya chama. Kwa ndani ya chama Dr. Samia ametuliza. Kwa hiyo aliweka siasa ya maliziano ndani ya chama. Siasa ya maliziano kwamba hata kama umpendi Imani, wana CCM wanamtaka Imani, tulia.
Maliziano. Umetupa scenario ya 2010 mpaka 15.
Na 15. Yes, nilikuwa nataka sasa niwape uhalali wa kwa nini tunasema mgombea wetu wa Mbeya mjini atashinda. Ndio hoja yetu kwamba mgombea wa Mbeya mjini atashinda.
Kabla tujaenda huko, mmekuwa mkipigia kampeni swala la fomu moja ya mgombea ubunge.
Hatukupigia kampeni.
Okay, ni viongozi mbalimbali mmetoa hizo statement.
Wala hakuna sehemu ambako sisi tumesema fomu moja.
Wala nini?
Sawa?
Mmenukuliwa mara kadhaa.
Hapana. Labda mtu ananuka vibaya. Kwa sababu naweza kawa naongea hivi nasema hivi, tumlinde Imani. Nimesema fomu moja.
Ila tumlinde Imani. Kwa kiasi kwamba akitokea wengine huko.
Mmekuwa specific kwamba tutakuwa na fomu moja ya mgombea ubunge jimbo la Mbeya.
Hoja yetu ni kwamba ni hivi. Hii mikoa ina aina za siasa. Tunapopata kiongozi wa aina ya Dr. Tulia, tunakuwa na kiongozi kwenye mkoa ambaye habebi tu jimbo, anabeba mkoa. Tunaposema tumlinde Dr. Tulia, tunamaanisha mkoa mzima.
Sio jimbo la Mbeya mjini peke yake.
Umeipata? Kwa hiyo hoja ya Dr. Tulia ni kwamba Dr. Tulia ni public figure wa kitaifa. Sisi ndio kaka zake. Katika ustaarabu wa kawaida tu, mtaka tuseme nini? Tu kwamba tuseme kwamba tupoteze nafasi ya IPU Tanzania kwa kupitia, kwa sababu kama mjui nafasi ya IPU anaipata pale tu anapokuwa mbunge. Wala sio spika.
Mbunge.
Anapokuwa mbunge. Sasa tumepata bahati anakuwa mbunge wa mkoa wa Mbeya. Mimi ni kiongozi wa mkoa wa Mbeya. Mnataka nipoteze nafasi ya IPU, Dr. Samia ameitafuta kwa gharama. Mmenielewa vizuri? Niipoteze chini ya uneki wangu? Hapo hapana. Ni kwamba lazima tuwe wazi. Open and transparent. Hatujamzuia mtu. Sisi tulichosema tutamlinda Dr. Tulia ili tusipoteze nafasi ya IPU.
Kwa hiyo kwa maana hiyo mtu akisema kwamba hata baada ya zile kura za maoni ikitokea kuna mtu mwingine huku itakuwa ni Dr. Tulia peke yake pamoja na
Sasa sisi hatujui kwamba yeye kama ameamua kama mwana Mbeya anataka kupoteza heshima ya mkoa wa Mbeya, na yeye anataka sisi tumpigie makofi eti kwa kigezo cha kwamba ni demokrasia. Sasa kuna demokrasia nyingine ya kupoteza heshima, hiyo sio demokrasia.
Wewe kama mjumbe wa NEC mkoa wa Mbeya, huoni kwamba mnaikandamiza demokrasia ndani ya chama?
Hakuna sehemu ambako tumemzuia mtu kuchukua, haipo.
Hiyo tu ya kusaidi na
Hatujasaidi. Tumesema hivi, mwana Mbeya yoyote tumepata dada, sawa, kwa interest anatuwakilisha kimataifa kwa kupitia mkoa wa Mbeya. Katika hali ya kawaida, katika hali ya kawaida kabisa, nani asiyependa mfalme atoke kwao? Hakuna.
Kwa hiyo hatukandamizi. Wapo watu wabishi watatokeza, tutawajadili vizuri tu, sawa. Lakini sisi tunachoangalia ni kwamba katika hali ya kawaida, hivi kweli huyo mtu kama sio pandikizi ni nini?
Anapata demokrasia.
Yani sawa demokrasia, lakini kuna haja gani yani kwa nini unaturudisha kule ambako Sugu alikuwa anapitia? Umeipata point yangu? Yani una interest gani kubwa ambayo unaitaka kwamba ukishinda wewe utakuwa ni speaker wa IPU, ni rais wa IPU? Kwa hiyo mimi nimejitokeza kwa sababu mimi wala siogopi, kwa sababu sijaiba vya mtu, sijala vya mtu, kwamba ili tulinde heshima ya mkoa wa Mbeya lazima tuwe na msimamo. Sasa mimi nazungumza kauli yangu kama Ndele Mwaselela, sio mneki.
Ndio.
Sawa?
Tumlinde Dr.
Sasa kama kauli ya chama, sitoi mimi kauli ya chama. Kauli ya chama ni vikao. Kauli ya chama
Unajitenganisha vipi wewe binafsi na chama?
najitenganisha vizuri tu kwa sababu hainizuii mimi kumpenda mtu nje ya vikao na hainizuii kumtetea mtu ambaye nampenda. Katiba inaruhusu na mimi.
Sawa.
Katiba inaruhusu kumtetea mtu yeyote anayejua anafaa na anakifaa chama chetu. Mimi Ndele Mwaselela, ukinitoa uneki wangu, ninaweza kabisa kusema wazi kabisa kwamba sikubaliani kabisa na mtu ambaye anataka kumpinga au kumvamia Dr. Tulia.
Sawa.
Lakini na hilo la tumlinde Dr. Tulia, tumlinde Dr. Tulia, mshawahi kulijadili labda kwenye vikao?
Hakuna wala mimi ni mapenzi yangu tu. Yaani wala na mtu anavyonikoti mimi asikoti kama mneki, kwa sababu mimi na haki zangu kwamba mwanachama, sawa? Yaani haki yangu iko pale pale ya kuwa mimi mwanachama. Ni mwanachama, lakini ni haki yangu kutetea mkoa wangu. Yaani hata ukiniondolea uneki, ni haki yangu kutetea mkoa wangu. Hata ningekuwa nje ya uneki, ningeshawishi watu tuungane na Dr. Tulia. Hatuungani kwa sababu zingine zozote, tunaungana kwa sababu ya kutetea heshima ya mkoa wa Mbeya. Kwa moja ni heshima ya mkoa, kwamba haiwezekani tumehangaika kama taifa, tumepata ile nafasi na tulishindana ile nafasi, tukapata mbunge kutoka mkoa wa Mbeya, alafu tumepata nafasi ya kuwa rais wa mabunge duniani, hata kama hatumpendi basi heshima yake tumpe.
Sawa.
Yaani hoja yangu mimi ni heshima. Hata ungekuwa wewe Imani kutoka mkoa wa Mbeya, vyovyote vile tuonane. Kwa taarifa yenu mimi yani hata kupiga story hivyo labda Dr. Tulia labda tunaweza tukapiga, tunakutana kwenye kazi na nini basi. Kwa sababu kwanza ni mtu ambaye anafahamu mimi msimamo wangu, kwamba ni mtu ambaye nina msimamo, ninakiamini jambo, naamini jambo na natoa sababu. Hiyo ndamsemea popote kwamba hoja ya kumsemea hapa, kwanza she is my sister from Mbeya. Na naheshimu kabisa. Yaani siko tayari kupoteza ile position kwa namna yote ile.
Kabla tujatoka hapo hapo, tunaona pamoja na kwamba mchakato bado, lakini tunaona Dr. Tulia atarudi, Sugu tunamuona naye yuko katika labda
Yaani sasa mimi Sugu siwezi kumjadili kwa sababu mimi ni mtu ambaye simuoni kwamba ni slate
kwa
kabisa. Mnamuona nyinyi huko, ila mimi nimezaliwa mkoa wa Mbeya, nimekulia Mbeya, nina watu Mbeya, nina vijana Mbeya. Sugu anajua kabisa. Kama nimetoa sababu kwamba kwa nini, yani sikulopoka. Nimesema sababu za mbili ambazo Sugu alishinda. Sababu mbili, na atoke hadharani kwamba hizo sababu haseme kwamba hazikumbeba. Alibebwa na upepo wa 2010 wa makundi ya kuelekea ya 2015 kupanga safu ya rais. Umepata? Alibebwa na upepo wa Lowassa 2015. Wala hakuna kumunya maneno, na yeye akiwepo hapa na yeye mmuulize. Upepo hauwezi kusema eti kwamba alijibeba. Hapana, 2010 aliingia kwa sababu makundi ndani ya CCM hayakukubaliana, na ilianza kwenye uchaguzi wa ndani huu, sawa, mahasimu wawili hawakukubaliana. Saizi hamna mahasimu wawili, saizi tumeseto. Saizi mwenyekiti yupo, mneki yupo, na wamebalance yale makundi yakuwa na hasimiana mawili yale yote mawili sasa yamepata nafasi ndani ya chama.
kuna tofauti gani Sugu akiwa mbunge na Dr. Tulia akiwa mbunge?
Sasa tofauti iko ni kubwa sana. Kwanza nimesema sifa kwamba Chama cha Mapinduzi Hakiwezi kumleta mgombea smart kama Dr. Tulia alafu kikakubali yani sisi kama viongozi wa chama tukakubali kirahisi rahisi kwamba Sugu anaweza kushinda. Na tunaposema kumshinda, tutamshinda kwenye kula. Labda unajua watu wengine hawajui. Yani sisi tunao watu, tunao wapiga kura, tuna wananchi wanatuelewa. Tumefanya local politics, ground politics. Sawa, hatujafanya politics za kelele, tumefanya politics za ground, scientific politics ambazo tunajua kura zetu zipo. Na tumesema tulijua aliko tushindia at that time, tukajirekebisha. Sasa tumekwenda vizuri. Sasa saizi ni wapi ambako atapitia? Atapitia kwenye upepo upi? Kwa sababu kwanza tunaye rais ambaye ataendelea ni mmoja. Hatuna kupanga safu ya rais, hatuna.
Kwa nini?
Yupi? Yaani yupi? Kwa sababu fomu ya urais ndio hiyo tuliyosema kwamba fomu ya urais sisi tutatoa moja. Sawa? Na hatuna safu hapa katikati ya kwamba kuna mtu anataka apange urais. Atapanga urais upi? Urais ni wa Dr. Samia. Anampangia nani? Alafu kwa sura zilizopo Mbeya saa hizi hizi, kwa mtu kama mimi unapanga safu, unanipangia, unanikuta wapi? Unanipanga usafi yani leo hii tuko 2020, tuko 2025, tunaenda 2030.
Sawa, nina swali lingine.
Unataka kuanza kupanga rais wa 2030. Wewe ni muuaji tu.
Alipotafutwa kuzungumzia kauli ya Mwaselela na madai ya kubebwa na upepo mbaya ndani ya CCM, Sugu anasema hawezi kumjibu kada huyo wa CCM, lakini anasema alichokisema kwake ni sawa, lakini ni mtu ambaye hawezi kumjibu. Kuhusu kugombea ubunge kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 katika jimbo la Mbeya Mjini, Sugu anasema wakati ukifika, chama kikimpa ridhaa, atafanya hivyo kwa kuwa anakubalika na wanaMbeya.